Kwingineko, kanisa la All Saints Cathedral Nairobi leo hii limekuwa mwenyeji wa maadhimisho ya mwaka mmoja ya ama waliofariki na waathiriwa wa maandamano yaliyopangwa na vijana wa kizazi cha Gen Z Juni tarehe 25 mwaka jana. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga wameshtumu Rais William Ruto kwa madhila haya, wakiomba haki kwa waathiriwa. Laban Shaban sasa anaarifu.
Ni ibada ya madhehebu mbalimbali katika kanisa la All Saints Cathedral, Nairobi. Mseto wa huzuni na hisia za matumaini zikihanikiza angani katika ibada ya kuwakumbuka walioathiriwa na ukatili wa serikali kwa waandamanaji mnamo Juni 25 mwaka jana. Ni maadhimisho ya pili ambayo yamefanyika kanisani humu tangu zaidi ya vijana 60 kufariki na mamia kukamatwa kinyume cha sheria, kujeruhiwa, wengine wakitoweka. Waliopokonywa wapendwa wao wanalilia haki. Wanaona hata serikali isiposikia kilio chao, kanisa litawasikiza.
We want to tell the government and the security forces that Kenya is a constitutional democracy. We have Article 47 in the Constitution for a purpose, to allow protest to happen peacefully.
Every leader in your own space at this particular time, you have the opportunity to change the narrative from this moment going forward. To everyone given the honor of any office, let us be more sensitive to others more than ourselves.
Viongozi wa upinzani wakiwemo Kalonzo Musyoka wa Wiper, Eugene Wamalwa wa DAPK na aliyekuwa jaji mkuu David Maraga wakisimama na familia zinazolilia haki.
This country belongs to all of us. And we know that the future will stand bright if at this critical time when the country is at a crossroads, Kenyans hold together.
President Ruto, the ultimate security and welfare of the people of Kenya rests in your hands. Please don't send us to the state where Haiti is. When you allow goons to come and disperse peaceful demonstrators on the streets, you are sending us to Haiti.
Hata hivyo, maadhimisho haya yalivurugwa kwa muda na mwanaharakati huyu aliyeshutumu kanisa na serikali. Lakini hamaki zake zilidhibitiwa kabla ya ibada kuendelea. Ibada hii imejiri siku chache kabla ya maadhimisho ya mwaka mmoja tangu umwagaji damu kushuhudiwa baada ya vijana wa kizazi cha Gen Z kupanga maandamano dhidi ya sera dhalimu za serikali ya Kenya Kwanza. Maandamano mengine yanatarajiwa siku chache zijazo. Kila jina la waliofariki liliposomwa, si sababu ni nambari katika takwimu tu, ni kidonda kisichopona. Hata vidonda vikipona, makovu huishi milele. Laban Shaban, NTV, kutoka All Saints Cathedral, Nairobi.